Mzaramo miongoni mwa washabiki wanachama waandamizi walioandamana na klabu ya Simba kwenda Masri kwenye mchezo wa duru la kwanza robo fainali dhidi ya Al Masry pale Suez Kanali na kupoteza goli 2 kwa duara, ndo huyu. Na hapa tuko Terminal 3 uwanja wa ndege kimataifa Mwalimu Nyerere. Bwana Mzaramo, safari pole kwa safari, lakini pole kwa kipigo cha goli 2-0. Unaweza kutuhadithia nini wa Tanzania kile ulichokishuhudia pale Misri?
Tunakubali mchezo wa mpira, matokeo matatu tumepoteza, lakini tumepoteza kizembe. Hatujapoteza na kizembe kwa sababu tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo una haja ya kuzikashifu sana, lakini tunasema tumepoteza tu, lakini tumepoteza kama kizembe kwa sababu mpira tuliukamata dakika 15 za mwanzo, wao walionyesha wanataka goli. Umeona, baada ya kupata lile goli tu basi wakawa wamerelax, sisi tukawa tunawashambulia mwanzo mwisho. Ile inaokuja tumefungwa nyingine ilikuwa counter. Baada ya kuwakosa wao na magoli haya huwa yanafungwa sana. Ukimkosa goli la wazi, ikipigwa ndefu unafungwa wewe. Hii inakuwa kama sijui unasema kiushetani. Yaani ukiwa umekosa goli la wazi kwao, alafu wale wakaupiga mbali, basi wewe una hali ngumu. Kwa hiyo tukaongezwa la pili, lakini tunasema tu kila mchezaji kule alipambana. Tumekosa magoli. Kwa hiyo tunawasubiri Benjamin Mkapa kwenye tanuri la moto, na hakika kabisa kwa Mkapa tutakachowafanya basi wataenda kuhadisia kwao ambayo walipotoka, watasema kweli kwa Mkapa hakufai. Na sisi tunajua tu tumejipanga kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa mashabiki 60,000. Kwa hiyo watakapokuja kwanza tutaanza kuwafunga wakiangalia ile pitch ilivyojaa kwenye majukwaa, wakiangalia tu ofu wataingia hapo, pamoja na uwanjani, kila mchezaji atakavyokuwa na performance nzuri, basi ndio itakuwa mwisho wa kifo chao. Al Masry itakuwa mwisho wa kifo chao.
Anatajwa Pinpin Musa Kamara, anatajwa Leonel Ateba, wanatajwa Kibu Denis, wanatajwa baadhi ya wachezaji nyota klabu ya Simba wakuwa na siku nzuri. Kwako kiwango cha Pinpin Kamara, kiwango cha Ateba ulikionaje pale Misri?
Kamara huwezi kumlaumu, unajua amekosa kucheza mechi mfululizo mfululizo, lakini hakuwa muda mrefu na timu, lakini kwa uwezo wake tunaujua. Ana sifa nzuri. Ile goli lilivyopigwa ukiangalia vizuri, yule mpigaji nayo anatakiwa apewe maua yake, kajitahidi pale, na mchezaji alokuwa anatajwa tajwa kila siku achungwe ni yule. Alipokaa ametofuka lile goli la kwanza basi, lakini baadaye akawa yeye ndo anacheza rafu mara kwa mara, ana kiwango kizuri. Kwa hiyo ukiangalia Kibu Dennis kafanya makubwa, lakini hatukuweza. Tumecheza ugenini. Ugenini kuna mambo mengi, maswaibu mengi tumepata ya ajabu ajabu ambayo hatukuwahi kuyaona kwenye mpira wetu. Kwa hiyo ina maana kuna vitu vingi wametufanyia. Kwa hiyo na sisi tunawakaribisha nyumbani kwetu. Sisi tutakuwa waungwana, hatutakuwa watwana kama wao, kwa sababu ukiangalia kitu kimoja, sisi kama sisi tumekwenda na mabendera yetu ya Tanzania, tumekwenda na mabendera yetu ya Tanzania, lakini tumekwenda na vitu vingi tu. Mfano stiki kama hii hapa ilikuwa ni ya bendera, haiko moja, nazo karibuni tatu, lakini pasi milioni anayo. Tumekwenda na bendera zetu za Tanzania na nini, lakini tumeshindwa kwa sababu wakati mwanzo mimi nazipeperusha nje hivi, nje ya uwanja, askari wamenifuata kwa wingi wengi, wanasema acha hii, nyie sio hamjashinda mechi, mpira haujaanza, hata timu bado haijaingia kwenye warm up. Acha hii haitakiwi. Nyie sio winner, acha. Kwa hiyo ni vitu vya ajabu, lakini tumekaa wakati tunaingia hizi stiki walizizuia zote, ukiwa na headphone haitaki. Lakini cha kushangaza wao wameingia na mijengo kama mistimu, kama mlivyokuwa mnaona mibendera yao iko juu, mijiti. Si hivi tu wamekataza, wameingia na mabomba marefu, mabendera yamejaa wote, lakini sisi tumekataza. Lakini kuingia ndani pia, unajua kule balozi wetu wa kule Richard, Mheshimiwa General Richard aise, ni mtu ambaye amefanya hamasa kubwa. Mashabiki wa kule wote wa Misri wote wamesogea pale uwanjani. Tulikuwa na basi zaidi ya 3 za mashabiki, amewahamasisha kwa sababu hata tulikuja na Kigoma kilikatazwa kuingia. Alikatuma nani balozi akatuma mwakilishi wake aende pale ahakikishe ile inaingia, nao alikataa. Lakini Kwa kuwa wanaujua uwanja, ikapitia sehemu nyingine mpaka kikafika ndani, na walivyokiona ndani walikuja wakashangaa kimeingiaje kile Kigoma. Kwa hiyo ina maana ni vitu vya ajabu, lakini kuna wengi wametoka mbali hawajabeba passport, na wanakaa kule kule wanasoma, wameona nini, wamewakatalia kuingia. Hairuhusiwi, hamna passport. Wakati vitu hivyo vilikatazwa, wakati Ngogwe anacheza na Mambe Road, unakumbuka wao walisema kutuambia sisi kwamba pale atakayokuja aingie na passport, mtu aje asiingie. Kwa hiyo mshabiki yoyote atakayokuja na passport, lilitoka Lungu kuja kwenye
Moja kwa moja
mwisho wa siku wale wakajibu hakuna hiyo kitu, na wale waliandikiwa barua. Lakini huko sie tunayaona hayo yanafanywa.
passport unaingia.
Uwe na passport, una passport ondoka. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo viliokuja, uondoka katafute. Na sehemu waliotupeleka ni mbali kweli kweli, ni jangwani kabisa tulipokwenda. Yaani hiyo kwenda uwanjani tu peke yake, kama unatoka labda Ubungo unakwenda Mlandizi. Na Mlandizi karibu, unaweza kusema kama Chalinze.
Chalinze.
Kwa sababu unatembea zaidi ya saa 1.5 masaa mawili. Alafu ni sehemu ambayo ya naniu niliona kuuliza pale, wakasema hawa jamaa wanakataliwa kila uwanja, kwa sababu mara ya mwisho, yani askari wanawakataza wale kila uwanja. Mara ya mwisho kwa watu wa kule wanaosema, mara ya mwisho walicheza sijui na nani wakafa watu 75. Kwa hiyo hawataki kucheza ule uwanja wa pale, ulinzi ukawa uko mkubwa. Nadhani sijui pale ni jeshini, kwa sababu kuanzia nje kuna wanajeshi, askari mpaka ndani wamejaa huku nje, mnapoingia huku wamekaa na mpaka ndani. Kwa hiyo hayo ndio yalotokea. Kwa hiyo sisi tunajua mambo ya mpira, wao wakija sisi unajua akushindai kwa tonge we mshinde kwa kutoweza, lakini mwisho wa maji lazima ukute tope.
Okay.
Kwa hiyo tunawakaribisha Benjamin Mkapa.
Dar es Salaam unaamini 11 wa kwanza Simba wanatakiwa badiliki au wale wale 11 waliopiga Misri wanatakiwa wakipiga hapa Dar es Salaam?
Mwalimu ataangalia kwa sababu Simba ina kikosi kipana, ina wachezaji wazuri kama umemuona Lada Kitazama kule ukumuona, lakini Mavambo hujamuona Diblo Fernandes Mavambo ana kiwango kizuri. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda kule mwalimu atakaa kwenye mazoezi, ataangalia, kwa sababu baada ya ile mechi mwalimu alikaa na jopo lake alikuwa anaiangalia tu ile mechi, aamini tumefungwaje. Kwa hiyo mwalimu yeye ndio kila kitu, ndio technician wetu wa kwenda kutupa matokeo. Basi atakaa na vijana wake, ataangalia nani yuko vizuri na nani yuko, ili mradi tupate matokeo. Lakini kikosi cha kwanza kile ambacho unachokitegemea kinachoanza kila siku ni bora kuliko kuchanganya, lakini yeye ndo ana kila kitu cha kufanya
Bwana pole kwa safari, bwana kapumzike, saa 4 asubuhi tutakuwa pale kwenye hamasa.
kwenye hamasa, inshallah. Asante sana.
Shukrani.